Audhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin, amma ba'd. Ndugu zanguni watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tunawakaribisha tena kwenye kipindi chetu cha tiba ya Kiislamu, ambapo kama tulivyosema kwenye vikao vilivyotangulia, mazungumzo yetu yanahusiana na kitu ambacho kinachoitwa sawiq. Sawiq ni nini? Tulielezea kule nyuma, ni kwamba ni sawiq ni aina za nafaka zinachukuliwa, zinasiagwa na pia baada ya kusagwa zinakaangwa na bila kutumia mafuta. Baada ya kukaangwa zinakuwa ni chakula ambacho kinaweza kama unga, yani kinakuwa kiko tayari, ni chakula cha kulika, na pia vile vile ni kitu ambacho kinatibu baadhi ya magonjwa. Baada ya kuwa tumezungumzia kule nyuma kuhusu hadithi zile ambazo zungumzia kutoka kwa Ahlul Bait salawatullahi wasalamu alaihim, ni kwamba kuna nukta ambazo tumefaidika ambazo tumedondoa kutokana na hadithi hizi na tumezitaja na tumeelezea, na ambazo zimeingia katika karibu nukta karibu 10 au zaidi. Sasa leo mazungumzo yetu ni kuhusu kuna mambo ambayo tunasema tanbihati au mambo ishara ambazo unafaa kuzingatia katika matibabu haya ya nini. Ya nini kwa ujumla, bado tuko katika mambo ya general katika sawiq. Alafu kisha baadaye katika vikao vingine tutakuja tutazungumza kuhusu sawiki kila moja, vipi inavyoandaliwa, inavyotayarishwa na pia vipi inavyotibu na inatibu mambo yapi. Ama nukta ya kwanza ambayo iko au ishara ya kwanza ambayo inahitaji kuzingatiwa ni kwamba mtu anawajibika, anahitajia kufanya nini? Kutumia kwa daima sawiq. Asiitumie kama kitu ambacho ni cha dharura, wakati wa dharura tu ndio awe nini anapotumia. Kwa nini awe anaitumia kwa daima? Ni kwa sababu ni chakula, na kwa wakati huo huo pia ni nini? Ni dawa. Yani hizi sifa mbili, maadamu ni chakula, chakula kinahitajika na kinafanya kazi, kama vile hadithi vile imesema ya kwamba yumbitu lahma wa yashuddu al-adhma, inakuza nyama za mtu na inafanya nini? Mifupa kuwa na nguvu, na pia inafanya nini? Yukawi alkiliyat nini alkatifain, na inazipa nguvu mbega mbili, kama vile hadithi ambayo tumesoma kwa ufupi hapa inasema man shariba sawiq, mwenye kunywa sawiq 40 sabahan, siku 40 kila siku asubuhi, mtalaa katifahu quwa, bega zake zitapata nguvu. Sasa kula chakula hata kama usiwa huna ugonjwa, usitumie sawiki kwa ajili ya ugonjwa peke yake, itumie kama chakula. Inatakikana kiwe katika chakula chako, ni katika vyakula vya kila siku, iwe ni katika culture yako, ni katika thakafa yako ya ulaji, ya kwamba jambo hili ni katika thakafa ya Kiislamu ambayo tumefundishwa ya kwamba tusikose kula. Mtu ajitahidi iwe katika hesabu ya vyakula vyake ambavyo anavyokula kila siku, basi na hii aingize katika vyakula vyake, kwa sababu ina faida sana. Na kwa bahati mbaya ni kwa sababu ya kwamba sisi tumeacha nini thakafa au culture au tamaduni za Kiislamu ambazo tuliachiwa, na hata wale pia wasiokuwa labda Waislamu pia wameacha tamaduni zao za kiasili ambazo zilikuwa zina faida chungu zima, tumezikimbia, na sasa hivi tunatumia thakafa ambazo si zetu, za kuletwa za kimagharibi, ambazo kila siku wanasema ya kwamba ndio utamaduni wa kisasa, ndio maendeleo, ndio civilization, ambapo ndani yake kuna kasoro chungu nzima ambazo tunazipata. Watu wanapatwa na magonjwa mengi ambayo walikuwa hawapatwi siku za nyuma, na watu wanakufa hata kabla ya miaka ile ambayo walikuwa wakifa, kwa sababu ya kupuuza nini thakafa au nini mwenendo au tamaduni na nini mfumo ya maisha ambayo tuliyokuwa nayo. Sasa hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, au kabla hatujamaliza jambo la pili, ni kwamba kando ya hapo ni kwamba tukiendeleza jambo hili kuhusiana na matibabu, kuna nukta ambayo ya kuongezea sheria ni kwamba kwa upande wa magonjwa, kando na chakula sasa ya kutibu, kuna magonjwa ambayo yanatibiwa mara moja, yani bila kuchelewa, yanatibiwa haraka. Yani unapotumia hii inatibu bila kuchelewa. Na kuna magonjwa ambayo yanachukua muda mwingi, sio haraka sana, inachukua muda na mtu anatakana kuwa na subira katika matibabu yake. Sasa kwa mfano, kuna ugonjwa kama vile tulitaja huko nyuma wa kunini, wa kutokwa na damu kwenye pua, bleeding. Mtu anayetokwa na damu kwenye pua akitumia hii dawa sawiq, mara moja inakata damu yake na anakuwa tena hatokwi na damu. Jambo jingine pia ni tumbo linapokuwa ni lenye kuendesha, anapotumia dawa hizi pia vile vile anapatwa na nini? Anapatwa na kutibika mara moja, inakatisha kule kuendesha na anakuwa yuko salama. Pia vile vile hedhi ambayo ni ya kuendelea, ambayo imezidi, anapotumia pia inakatika mara moja. Na pia na homa, na pia ugonjwa ambao tulioita barsam. Barsam kwa Kiingereza ni pleurisy, ambayo kwa bahati mbaya jina la Kiswahili sijapata ambalo ni munasib. Sasa kama vile hadithi inayosema kuhusiana na hii barsam, inasema huyu alikuwa na ugonjwa huu na hali hii ilimzidi mpaka kiasi wakamwambia imam, imamu akamwambia mpatieni sawiq. Walipoenda kumpatia, anasema natija yake, fama saqainahu as-sawiq illa bi yawmain au qala marratain, yani hatukumnywesha hiyo sawiq ila tu siku mbili, au huenda alisema, kwa sababu mwandishi ndio mpokezi wa hadithi hii akawa amesahau, ima ni mara mbili alisema au siku mbili, hata ufia sahibahu, yani kwa muda huo mara mbili hizo au siku mbili hizo alipotumia akawa amepona kabisa ugonjwa huo wa nini, wa barsam. Sasa kwa hivyo kuna magonjwa ambayo pia yanatibwa. Ndio, kuna magonjwa ambayo yanachukua muda, yanahitaji mtu awe na subira, utumie kwa muda mwingi ndio mwili wako uweze kuathirika. Na pia hii ni kutokana na kuwa kuna magonjwa ambayo ni mazito, ambayo athari yake inakuwa ni kubwa kwenye mwili na unakuwa ugonjwa umebaki ndani, hautoki haraka. Kwa hivyo inabidi nini? Mtu atumie na bila kukatisha na bila kukata tamaa. Jambo la pili, na katika mambo haya ni kama vile ugonjwa wa kisukari, kama vile utakavyoelezea, hiyo inahitaji mtu atumie kwa muda mwingi. Jambo la pili ni njia ya kutumia. Tunapochunguza, achunge mtu njia anayotumia katika matumizi. Huwezi kutumia kama unakusudia ugonjwa fulani ukatumia kwa njia yoyote ile. Kila ugonjwa una njia yake ya matumizi. Kuna ile ambayo utatumia bila maji, kuna ikiwa kavu kabisa, kuna nyingine utaweka nini, zeituni. Ziko hali tofauti tofauti. Sasa kwa mfano mtu anapotaka kutoa nini, kupunguza joto mwilini na kupunguza nyongo mwilini na nini na safura ambayo tumetaja hiyo, mtu anapotaka kuitoa au kupunguza kwenye mwili, hii anahitaji ni kwamba achukue ikiwa kavu, asitumie ikiwa na maji. Na ikiwa itatumiwa na maji haitafanya athari hii, itakuwa na athari nyingine tofauti, itakuwa haina faida hiyo ambayo inayokusudiwa. Na yule ambaye anayetaka nguvu za kiume na kulainika kwa ngozi na pia nyama pia kuwa zitakuwa kwenye kiwiliwili chake na pia mifupa kuwe na nguvu, basi atumie ikiwa na zaituni, achanganye na zaituni. Na kwa hivyo anabidi achunguze njia ile ambayo inahitajika katika kuitumia. Huwezi tu kuja tu mara moja na ukaitumia kwa njia hiyo yoyote ile, Kila moja ina njia yake ambayo na tutaelezea pia kwa kila ugonjwa. Alafu pia wakati mwingine inaweza kuwa inahitaji kwa ajili ya ugonjwa ambao unaokusudiwa au kwa ajili ya haja fulani inayokusudiwa, inabidi kuiosha mara saba au mara tatu, na sio kuosha tu, kuosha na kubadilisha chombo. Sasa itolewe kwenye chombo hiki mpaka kwenye chombo kingine. Sasa ikiwa imeandikwa ama imekuwa ni vile, hiyo faida itapatikana utakapofanya vile. Ukikosa kufanya vile, hiyo faida ambayo inayokusudiwa hautaifikia. Kwa hivyo ni lazima uangalie njia ya matumizi unapotumia kwa magonjwa unayokusudia. Jambo la tatu nikizudi kuzungumzia pia kuhusu nukta hii ambayo inahusiana pia na nukta ya pili pia ya kuhusu kubadilisha kutoka chombo mpaka kwenye chombo kingine na kuosha mara kadhaa, ni kwamba inapooshwa kwa mfano mara tatu au mara saba na kubadilishwa, maana yake ni nini? Ni kwamba uioshe ikiwa kwenye chombo, ikiwa kwenye chombo kile maji uyaoshe, uioshe ikiwa pale na umwage maji yale. Baada ya kumwaga maji ndipo ibadilishe upeleke kwenye chombo kingine. Kwa hivyo alafu kisha ndio uweke maji tena, alafu utoe maji. Ukishatoa maji ndio uihamishe kutoka kwenye chombo hicho kupeleka kwenye chombo kingine. Hiyo ndiyo njia ambayo inatakikana. Kwani ukiwa utamwaga utabadilisha na maji, kwa upande mwingine nini ile itakuwa inahama kutoka kwa hivi, ikiwa na maji itahama na kwenda na kutoka kwenye chombo kama, na huenda ikapotea ikiwa utamwaga pamoja na maji. Jambo la nne katika nukta ambazo pia mtu anatakana kuzingatia ni kwamba hii sawiq ni chakula na ni chakula pia cha mgonjwa, na anapokula chakula kile na kujaza mwili wake au tumbo lake pia kwa kujaza, inafanya nini? Inasiaga chakula kilichoko na pia inamshibisha pia ile mgonjwa, na ina faida nyinginezo ambazo ziko, yani kwamba mwenyewe katika njia za kujitibu, mtu hajitibu kwa chai, chakula kwa mfano kwa dawa tu. Ikiwa mtu hata katika matibabu yoyote mengine, ikiwa wewe utachukua tu ni tembe tu na kula na hauli chakula, dawa zile zitapigana na ugonjwa, lakini wewe utakuwa mwili wako hauna nguvu ya kukabiliana na ugonjwa. Sasa siasa iliyoko au siri iliyoko ni kwamba mtu anatakikana kula ndio mwili wake upate nguvu ya kukabiliana na ugonjwa wenyewe, alafu hapo hapo unapopata dawa, dawa pia inasaidia kupigana na ugonjwa ule. Sasa ni chakula cha mgonjwa ambacho mgonjwa anatakikana, kwa sababu mgonjwa pia ana diet yake. Sasa hii ni katika diet ambazo pia mgonjwa anatakikana awe atatumia awe atafaidika nacho chakula hichi, na pia vile kwa taratibu ambayo anaitumia inakuwa ni dawa. Kuna hadithi ya Abu Abdillah alayhi salam ambaye ni imam wa sita alayhi salam, Imam Sadiq alayhi salam, anasema isqihi sawiqa shair, anasema kumwambia mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, anamwambia yule ambaye anamuuguza, anamwambia mnyweshe nini sawiki ya shairi ya bale. Shair ni bale, anasema mnyweshe hiyo, fa innahu yuafa inshallah, inshallah, kwani huyo ataponywa, atapata afya inshallah. Wa huwa ghadhaun fi jawfi almarid, na kitu chenyewe ni tiba na ni chakula ndani ya kiwiliwili cha mtu ambaye ni mgonjwa. Kwa hivyo hiyo ndio nukta ambayo tumefikia, na insha Allah tukutane tena kwenye kikao kingine tuweze kuzungumzia kuhusu nukta ya sita, ya tano samahani. Wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin.